Toka.
Mwambie wewe kijana, simama.
Simama. Simama, simama, simama.
Niangalie. Simama wima.
Simama vizuri. Simama. Simama vizuri. Angalia mtume. Angalia.
Simama wima.
Simama vizuri.
Usimshikilie.
Simama.
Simama. Mtoto machani.
Simama. Simama wima, simama wima.
Achana naye. Simama. Simama.
Simama.
Kuna mapepo matano yaliyosalia ndani yake ambayo yanamsumbua. Pambana nayo.
Wewe ni nani? Taja ukitoka, taja ukitoka. Taja majina, taja majina, taja majina, taja majina, taja majina. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Toka. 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 Taja ukitoka, taja ukitoka, taja ukitoka. Taja ukitoka. Taja ukitoka. Huyo mmoja ametoka. Taja mwingine, wewe nani? Wewe nani? Jitambulishe. Jitambulishe, jitambulishe, jitambulishe. Jitambulishe ukitoka. Jitambulishe. Jitambulishe ukitoka. David toka. Toka sasa. Toka. Mwachilie. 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 David ondoka. Toka. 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 Haya. Mwingine naye. Taja jina lako, jitambulishe, jitambulishe kutoka. Jitambulishe. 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 Nimesema jitambulishe. Jitambulishe. Jitambulishe wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Toka.
Mteule.
Na mtume.
Kuna mapepo yote yametoka, lakini Godfather na aliye ndani yake anasumbua. Usikubali akachukua kifaa chochote. Mtaa hivyo vilivyo nyuma yako kavisongesha pembeni, maana vinamuunganisha na Godfather. Na Godfather ndio huyo. Nionyeshe mwani Godfather.
Toka. Toka. Toka, nimesema toka. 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 Mwachilie. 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 Mwachilie.
Hajatoka bado. Ana kiburi.
Toka.
Ana kiburi. Ana kiburi. Ana kiburi.
Toka. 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 Mwachilie. Mwachilie. Toka. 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 Toka.
Sitoki.
Sema toka. Toka.
Usikubali. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Leta usaidizi wako mahali hapa. Maana Godfather weka mengi pembeni.
Toka. Toka sasa. Toka. Msema toka. Utamwachilia. Mwachilie. Utamwachilia.
Familia zote
Mwachilie. Mwachilie.
Leo mshaka.
Mwachilie. Mwachilie. Nimesema mwachilie. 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 Utamwachilia. Mwachilie. Mwachilie. Toka. Toka. Ndio toka, ndio toka. Toka. Toa magoti yako. Toa magoti yako. Toa magoti yako. Toa magoti yako. Toka. Toka.
Mwondoke.
Toka. Toka.
Mwondoke.
Toka. Toka.
Mwondoke.
Toka. Sema toka.
Wewe
Sema toka. Mwachilie. Mwachilie huru.
Achana naye. Yupo na yupo kabisa. Come on. Haina haja ya begi. Karudishe begi mahali iliyotoa. Kwa usaidizi wa mteule, msaidie akasimame. Maana sasa hivi ameanza kujirania, na pia usikubali akashika vile vifaa alivyokuwa navyo.
Simama wima. Simama wima. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Peleka begi. Njoo hapa. Piga magoti mbele ya mtume. Piga magoti. Sema piga magoti. Mikono juu.
Hapa niko wapi?
Mteule, Unaona huyu aliye mbele yako amekunywa damu kwa kushurutishwa.
Na mtume.
Kufanya maovu na kushurutishwa, mulikuwa mnahitaji kichwa chake, lakini Mwenyezi Mungu aliye mbinguni ni wa neema, na ndio maana jambo lililofanyika siku ya leo limefanyika. Mliyekuwa mnamdhani aweze ameshindikana, ndiye Mwenyezi Mungu aliyedhihirika naye, na sasa hivi ameweza kumjua Mwenyezi Mungu. Lakini angalizo, jinsi alivyo hivi hana pepo hata moja, lakini mwili wake unaweza ukatumika tena tusipokuwa makini na jinsi tutakavyohudumia mwili wake. Sasa mtihani tulionao ni kukuhakikisha ya kwamba huyu Peter, huyu Petero haunganiki tena na nguvu za giza. Na tutahakikisha kivipi? Jambo la kwanza, itabidi wanapoangaliza nao wakina Beka, wakina Kioko na wakina Brian wakamtafutie chumba ambacho atakachoishia peke yake, na si kuwa muunganika na wenzake.
Naam Mtume, nakuelewa.
Hili jambo litaendelea hivyo kwa muda wa miezi 3, na ajumuike na wenzake atakapokuwa amefanya full transformation kutoka katika anga za giza mpaka anga za roho. Kijana, tulia. Una swali mteule?
Swali ambalo ningependa kuuliza Mtume, umesema ya kuwa niungane na vijana wetu waweze kumtafutia chumba cha kuishi na aweze kuishi peke yake. Kwa hilo labda niseme si swali, ila ni amri kwangu.
Ni amri.
Leo jioni lazima nihakikishe, na ni leo leo hii lazima nihakikishe amepata usaidizi wa chumba na mahali pa kukaa, na hiyo ni amri yangu na ni lazima nifanye.
Vizuri kwa kusikiliza na kufuata masharti.
Jambo lingine, vipi kuhusiana na hivi vitambaa vyake ambavyo vinamfanya anarudi katika hali yake ya ushetani?
Kavipeleka katika chumba vinachovifanya ndiposa vikatoke na vikatumika holela holela.
Naam Mtume, nimekuelewa. Sasa mimi nina ombi moja. Peter, hebu simama.
Kabla uendelee, jambo la mwisho, maisha yake nayaweka mikononi mwako. Kumbuka mnakapekeza katika isolation room katika kipindi cha miezi ngapi? Miezi 3. Utakuwa unamwangalia na kumsaidia hapa na pale, ndiposa asikarudi katika kumtumikia yule anayejiita Godfather. Nahisi nitakuwa nimeeleweka.
Naam Mtume. Kwa hivyo, Peter, niangalie.
Ndio.
Unajua Mwenyezi Mungu ni nani? Nakuuliza, unajua Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Endelea na kazi yako, wacha mimi nikaende, lakini kabla ya kwenda, nataka nimkabidhi zawadi. Hii hapa, hii hapa, shika mteule, kaitakase na mkabidhi, ndiposa mahali aendako akubalike, na asikataliwe na ulimwengu. Na hisi kazi yangu nimemaliza, nataka tufanye jambo la kumuoa mtevi, maana mtevi hatumiki bali ni yeye. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe nako pia Mtume. Shika vai. Harakisha, vaa haraka. Sasa nisikilize. Haujui mahali ambapo umetoka. Nataka unisikilize.
Ndio.
Leo jioni nina mkutano na wewe na wenzako.
Ndio. Ndio.
Nakuja kuonesha kwa ulimwengu. Umenisikiliza?
Ndio.
Kuanzia hapo Kuna chumba ambacho naenda kutengenezea, uhakikishe hicho chumba hautoki nje hata kidogo. Ole wako ni kupata umetoka nje.
Ndio mteule.
Hiyo chumba utakuwa unapokea chakula huko ndani.
Ndio.
Wengine wakihitaji usaidizi wako, nitakuwa napatiana ruhusa ya kuchukua na kwenda kuwasaidia kazi nyingine, ila hakikisha usisogelee watoto wangu, usijaribu kucheza na watoto wangu.
Ndio.
Umenisikiliza?
Ndio mteule.
Sasa nakuachilia uende ukae peke yako, usijaribu kwenda penye wengine wako. Umenisikiliza?
Ndio, ndio.
Jambo la pili, hakikisha unaeneza Injili kwa binadamu wote ili wajue Mwenyezi Mungu yuko. Tumeelewana hapo?
Ndio mteule.
Jambo la tatu, usikose mafuta matakatifu pamoja na wewe.
Ndio.
Jambo la nne, hakikisha room ambayo tutakuweka ndani uko na Biblia. Jambo la tano ambalo la mwisho, usikule pahali popote kama itakuwa ni chakula ambacho watoto wetu ambao ni vijana wangu watakupatia.
Ndio mteule.
Hakikisha umefuata masharti.
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio, ndazifuata hizo masharti.
Sasa nisikilize, kiumbe cha Mwenyezi Mungu,
Na mteule.
Naomba uchukue huyu kampeleke, nenda hakikisha umetafuta Brian amempatia chakula.
Ndio.
Hakikisha Brian amepatia Beka ambaye umempeleka chakula, amewapatia chakula hawa wote wakule. Kisha jioni nina mkutano na kila mmoja, umesikiliza? Na si jioni, baada ya lisali moja nina mkutano wa dharura ambao unaandaliwa sasa hivi.
Ndio, mteule.
Umesikia?
Sawa mteule.
Nenda wakule kisha warudishe kwa mkutano. Toka na yeye, nenda. Hakikisheni mkutano hujachelewa. Nawapatia lisali moja ya kula chakula na kubadilisha mavazi, kisha mrudi. Alafu hizi takataka hata waizipata tena katika maisha yake. Amebaki mpumbavu mmoja, mbaki mjinga mmoja ambaye anachukua vijana wangu akiwazungusha katika uchawi. Wewe mtevi na kujia na wewe, sitataka msaada wowote, ila ni kuangamiza mimi mwenyewe. Lazima nitakuua na mikono yangu. Wacha nimalize mkutano wa kuunganisha kijana yangu ambaye ulikuwa umempoteza. Wacha niingie katika mkutano, niingie katika mkutano na kujia baada ya mkutano.